Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania na Evariste Ndayishimiye wa Jamhuri ya Burundi wamekutana mkoani Kigoma na kuazimia kuimarisha mahusiano ya kibiashara, usafirishaji, miundombinu na hali ya usalama kwenye ukanda wa Maziwa Makuu. Alfani Lihundi anaripoti kutoka Kigoma.
Katika kikao walichokaa katika ikulu ndogo ya mkoa wa Kigoma na kutanguliwa na gwaride la heshima lililofanyika kwenye uwanja wa Lake Tanganyika na baadaye kufungua jengo la Mahakama Kuu kanda ya Kigoma, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye anaeleza walivyokubaliana huku akisisitiza kudumisha udugu kati ya nchi hizo.
Tumepata nafasi ya kuzungumzia maendeleo kati ya nchi zetu mbili, maendeleo ya kikanda na ya kimataifa.
Ni kwamba
Tumefurahishwa na ushirikiano uliopo kati ya nchi zetu mbili kwenye nyanja za kisiasa, kiuchumi na kitamaduni. Tumeahidiana kuendeleza zaidi kwenye nyanja za biashara, madini, nishati, ufugaji, usafirishaji, ulinzi na usalama kwa manufaa ya nchi zetu na wananchi wetu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatoa wito kwa wakimbizi wa Burundi huku akisisitiza kuanza kwa makubaliano yaliyofikiwa haraka iwezekanavyo.
Kwamba sisi Kigoma ndiyo tumeiweka senta ya biashara ambayo itaunganisha Burundi, itaunganisha pia na nchi jirani Rwanda pamoja na DRC. Na ndiyo maana hata bandari ya hapa Kigoma nayo tutaipanua ili kuweza kubeba mizigo ya kutosha. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, tumeshaanza ujenzi wa reli ya kisasa inayotoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Tunataka ile reli ifike mpaka Tabora, ni standard gauge, na ikitoka Tabora iende Mwanza na ije Kigoma, na ikiwa inakuja Kigoma pale Uvinza iende Msongati. Hii ndiyo direction ambayo tunataka kuiweka katika hali ya uchumi.
Katika uzinduzi wa jengo la Mahakama Kuu kanda ya Kigoma, Jaji Mkuu Profesa Ibrahimu Juma akaeleza umuhimu wa mahakama hiyo kwa jamii na baadhi ya changamoto zinazotakiwa kutatuliwa.
Kwa hiyo ningependa kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwekeza katika maeneo hayo ambayo pia vile vile yanasaidia kupeleka haki katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Toka mkoani Kigoma, Halfani Lihundi, ITV.